Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na siku hii ya leo nimekuletea taarifa inayohusu watu 8 wafariki dunia kwa ajali wakitoka kula sikukuu. Watu 8 wamefariki dunia na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya gari dogo la abiria walilokuwa wakisafiria kuligonga kwa nyuma lori lililokuwa limeegeshwa barabarani katika barabara ya Webuye Eldoret, kaunti ya Kakamega nchini Kenya. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi kaunti ya Kakamega Hassan Barua amesema tukio hilo limetokea majira ya saa 5:15 alfajiri ya Jumapili, Januari 2, 2021, ambapo dereva wa gari dogo la abiria ni miongoni mwa waliofariki eneo la tukio. Kamanda huyo ameongeza kuwa gari hilo lililokuwa likitokea Bungoma kuelekea jijini Nairobi, ambapo lilipofika katika eneo la Musembe liligonga kwa nyuma lori lililokuwa limeegeshwa barabarani na kusababisha madhara hayo. Ameongeza kuwa jeshi la polisi nchini humo kwa kushirikiana na wasamaria wema waliwakimbiza majeruhi katika hospitali ya Webuye kwa matibabu, ingawa hajaeleza chanzo cha ajali hiyo kama ni uono hafifu au mwendokasi wa gari hilo la abiria.
Gari ilikuwa imejaa. Seat za mbele ilikuwa watu watatu, driver katikati na mwisho. Alafu nyuma pia ilikuwa imejaa 3 3 3 3. Alafu kulikuwa na watoto wawili huko nyuma, mama na babake. Sasa huku Webuye tumeleta watu wawili, mimi na msichana fulani, sijui ameenda wapi. Lakini nasikia wengine hawaku make it. Nilikuwa nimekaa nyuma ya driver. Sit nyuma ya driver kabisa.
Majina naitwa Evelyn Walela na niko hapa ambaye tumempoteza ni dada yangu Margaret Walela ambaye ni afisa katika ofisi ya director ya NYS, na alikuja nyumbani siku ya Alhamisi, tukawa na mkutano wa familia siku ya jana na tukaomba pamoja, na ikawa ni kwamba kesho anatakana awe kazini. Kwa hivyo akaondoka asubuhi leo akapelekwa mpaka Bungoma town. Mtoto wake mkubwa ambaye ni Reni Siundu aliingia gari lililofuata. Kwa hivyo Reni alipofika hapo ndiye ametupigia simu saa 12, akanipigia akaniambia, anti, kuja Msembe, kuja na ango na gari Msembe. Nikamuuliza kuna nini? Akaniambia kuja na ango, na hakusema nini, nikajua ni kubaya. Kwa hivyo nikaamuka tu mimi, nikaamusha watu wote wakaamuka, kwa sababu tulikuwa wote, familia yote ilikuwa hapo. Baba akaamuka, ndugu zangu wameamuka, watoto wetu wameamuka. Kwa hivyo tukachukua magari, tumefuata, tumekuja, tumefika scene na tumepata kweli mwili wa dada yangu na mwili wa mtoto wake washawekwa kwa Land Cruiser ya police, na gari hilo ambalo lilikuwa limewabeba ilikuwa it was destroyed beyond recognition. Hiyo gari haipo, na waligonga kwa trailer ambazo zilikuwa zimesimama kulingana na vile tuliona, mpaka hiyo trailer imegongwa na nyuma na chuma zake zimejikunja, rimu za taya zimejikunja, na tukajua kwamba ajali haikuwa mzuri.
Inaelezwa kuwa wengi kati ya waliofariki walikuwa wakirejea jijini Nairobi baada ya kumaliza kusherehekea sikukuu za Krismasi na mwaka mpya. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.